Inakuwaje mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wanakwetu wananiita Fazulu wa Habari 254, wengine wana uraibu wa kuniita sauti ya mjomba. Niko hapa na mwanahabari mwenza ambaye anajulikana kama Dennis Ogola. Jamaa ambaye amtakii makuu Khaligraph Jones. Mtandaoni kuna figisu figisu ya kuwa jamaa fulani ama nimuite msanii
Yes. Mm.
dancer, eh?
Mm.
Anaitwa Moya Moya David, eh?
Moya David. Amefanya nini Moya David?
Kuna figisu figisu kule mtandaoni ya kuwa amerushiwa virago. Sijui imekuwaje.
Mm.
We kwa mtazamo wako unaona inakuwa vipi kwa vijana wachanga ambao wanachipuka, yani wale wasanii?
Mm.
Kwa maana kuna wengi ambao wanasema kuwa jamani, kama alikuwa amepewa makazi ama makao na mwanadada fulani, sasa yule mwanadada akaamua akamrushia virago, akaenda Al Jazeera.
Mm. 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 Ah, maneno magumu haya, ila naweza sema kwamba unajua with change in generation kuna ulegevu fulani kwa vijana especially. Ukiangalia huu generation wetu wa saizi, vijana wanapenda vitu za rahisi, vitu vya bwerere, na si kwa wasichana pekee actually.
Vitu vya bwerere.
Hii kitu ina trickle down kwa wanaume pia, waelewa, vijana wanaochipuka, kwa sababu the society isha legalize wa mamas
Wamama zinamaanisha nini mzee?
just the same way, just the same way.
Ukisema wamama zinamaanisha nini?
Namaanisha kwamba sijui nitasemaje, wamamas ni kama wababas, ni yule mpenzi, sitaki niseme mpenzi, ila ni mtu anaye kufund vifulani,
Kwa hiyo unamfanyia ufundi alafu anakupa hela.
sijui nitaisema vipi ndio itokee poa kwa Kiswahili, lakini mamas ni unaona venye mnaweza kwa mapenzi, lakini huyu ana mtu mama mwenye umri like wewe kijana una date msichana ambaye ako umri kadri ya 10 years, 10 years over your age, waelewa?
Naam. Umri mdogo, eh? Naam.
Lakini mnasema age is just a number, na mko katika mapenzi. Unajua age is just a number, so mko katika mapenzi, lakini yeye ndo ana kazi, wewe hauna. Wewe labda una kazi lakini ni ya kuhustle, haiwezi lipa bills, so yeye anakulipia bills, waelewa?
Naam.
Anakununulia chakula, mavazi, transport, kila kitu, una look nice, waelewa? So wewe kazi yako ni ufundi pale kitandani, na wewe sasa anakushawa hapo hivyo na mapesa, waelewa?
Mnapigana mautu.
Yes. So kwa hiyo hali sasa, watu wakiwa katika hiyo hali, kuna vitu unasahau kama mwanaume. Kwa sasa haukui, the society haikuraise tena kama ukue ule mwanaume mwenye anataka ku take over responsibilities. Sasa responsibilities inakuwa ni ule mwanamke ndiye atakuwa anatekeleza, sio? So unalegea, alafu sasa unajipata katika hiyo mapenzi hakuna kitu umefanya. Hauna nyumba, hauna kwako. Wewe uko kwa mama mwingine, hata ukumbuki kwamba hapa si kwako, kwa sababu ile mapenzi na kufunga macho, una feel ni kama uko around, uko around, you own the house, man. So probably Moya David alisahau akadhani bado ako kwake, ako kwake and jamaa akateleza akafikiria hapo kwake by then ana own, kumbe ako kwa mama's.
Jamaa akateleza. Na ni juzi juzi jamaa alikuwa ameweka kule mtandaoni ya kuwa anauza biashara yake kwa mabilioni ya fedha. Sasa kuna biashara alikuwa ameanzisha ya saluni, ya spa, vitu kama hivyo.
Biashara yake gani? Out of
Ukienda kule unatomaswa, unafanyiwa ufundi wa nywele, vitu kama hivyo.
If
Na alikuwa anaiuza kitu kama milioni 4 hivi, zaidi ya milioni 4.
Biashara ilikuwa yake yake.
Biashara ilikuwa ni yake.
Sina habari kuhusu hiyo biashara yake freshi, ila kama ako na mamas, I don't think he can afford a biashara, so probably hiyo biashara pia ilikuwa funded by huo mamas. So even if he was selling hiyo biashara, si kuna venye kutakuwa na mshike mshike hapo.
Haiwezi kuwa na mshike mshike. Maybe ukiangalia kwa undani unaweza pata kama sasa zile fedha ambazo alikuwa anapewa hapo mwanzoni ndiye alikuwa anachanga changa alafu akaanzisha biashara.
Akaanzisha biashara.
Lakini sasa baadaye akagundua kuwa biashara hainogi, akaamua sasa afanye nini? Aipige bei, unaelewa? Yeah.
Akaipiga bei.
Sidhani kama ameshaipiga bei kwa ajili matangazo alikuwa ametoa kitu kama mwezi uliopita. Ndio.
Basi sina habari mi pia kama alipiga bei ama kupiga bei.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza maswali mengi kuhusiana na figisu figisu ambazo ziko kule mtandaoni kuhusiana na msanii huyu, ya kuwa amerushiwa virago na huyo anaitwaje Sugar Mami pia ni kama pia anamuandama ya kuwa amrudishie zile fedha ambazo alimpa, alafu gari lake pia limefanya nini?
Sugar mami.
Limechukuliwa.
Imechukuliwa.
Sasa jamani, kama amebaki solemba.
Lililo mtandaoni ni kwamba tukienda na the rumors ama the social media online journalists wanao cover hiyo story, utapata kwamba it might be factual to the extent of the coverage au social media journalist au online journalists, kwa sababu wamecover the other side ya Mumamas na akasema yeye
Naam.
huyu Moya David hakumrudishia pesa.
Naam.
Sielewi ni pesa gani, waelewa? So probably inaweza kuwa ni pesa ndo wamekosania. Inaweza kuwa ni pesa, na unajua mambo ya pesa ngumu.
Na huyo mwanadada anaweza kuwa ni girlfriend ama ni sugar mummy.
Hata sugar mummy si ni girlfriend, bro.
Ah, girl, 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 girl. Kuna age ambayo msichana kama ameshafika hawezi itwa girl.
Guardian Angel si bibi yake ako 53 na ako 36 na ako sawa.
Ah, story.
Eh?
Sawa, nimekoma. Nimekoma.
Na si wameoana kwanza, ule ni bibi sasa, ule hata si girlfriend ule.
Niko na swali ningependa kukuuliza. Dennis Ogola, wewe unaweza endea sugar mummy ama inaweza kuwaje?
Mimi kwa hii maisha, kwa hii maisha
Maisha yakikupiga tu tofali vizuri sana na umpate sugar mummy ambaye amesema kuwa Dennis Ogola, kuna nataka kukufanyia 1 2 3 kwa maisha yako.
Mimi maisha akinipiga chenga, nitaenda nyumbani. Mimi ni mtu nina wazazi bado. Nitarudi tu pale nyumbani nikamwambia, maisha amenishinda pale jijini, mjini kumekuwa pagumu, shamba la mawe. Nimerudi. Ila kuwa na sugar mummy sidhani kama mimi naweza. Sababu I'm one person who sidhani kama naweza kubali hiyo. Unajua mtu akitake care of your needs, eh?
Yes.
Kinacho happen ni kwamba anakuwa mwanaume in nature, atakuwa ana call the shots, anakuambia unakuja saa ngapi, unafanya nini, unakula nini, unavaa nini.
Naam.
Waelewa? Mwanaume, you are not wired to operate that way. You have to be the man of the house. If the woman of the house may turn to man of the house, umekuwa mwanamke.
Usiwe
Na I don't remember one day, utakuwa hiyo itakuwa ni kama gay hiyo.
Usiwe ndume siruali. Katika zile harakati za kukunja jamvi, ningependa kujua kwa mtazamo wako ni ushauri upi ambao unaweza mpa Moya David kuhusiana na sakata hilo?
Mwanzo kabisa unajua hii maisha, decisions mtu ana make ni za kumsaidia yeye. So Moya kama ana feel like kuwa na sugar mummies is the way, atafute mwingine.
Atafute sugar mummy mwingine.
Atafute mwingine. Asijaribu kujiumiza na hii maisha bana.
Asirudi kwa wazazi.
Atafute, Moya usirudi kwa wazazi, tafuta mwingine. Waelewa? Hii maisha kama hiyo kitu umezoea ifanye.
Naam.
Yes.
Wewe mtundu mzee.
But kwa wale ambao wanaamini kama mimi kwamba mwanaume ni kujituma, mwanaume ni kutafuta, mwanaume ni kuishi ukiwa umejipanga, na kama hujajipanga utarudi nyumbani, ukarethink, ukaristrategize, urudi jijini ufanye. Nyinyi endeleeni hivyo hivyo. Kwani kila side zina malipo. Kuna hii inakuja haraka na inaisha haraka, hiyo sugar mummy. Kuna hii inakuja polepole, utapata polepole na haitaisha pia. Waelewa? So advice naweza pea Moya ni yeye aendelee vivyo hivyo.